You sweet like a pee mama. I can't fight, I can't kill someone for you. Because I'm in a danger zone. Oh no. This feeling that I'm feeling, it's too much. I see future. Life with you so brighter. Nakupenda sana, you know that. I'll die for you. Oh, sweetheart, life with you so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Yeah. Na hakuna kipya kwenye dunia. Ah. Hangover version. Kaka yangu Msigwa, najua hii ni nyimbo yako pendwa. Karibu sana. Karibu sana mheshimiwa. Wewe ni kaka yetu na mlezi katika sanaa yetu. Huyu ni katibu wa sanaa, michezo na utamaduni. Hii ni nyimbo yake pendwa, ndio maana nimemkaribisha kwa staili hii. Nimejaribu kuwa Alikiba kidogo.
Mama, I can't fight, I can't kill someone for you.
Because I'm in a danger zone. Oh no, this feeling that I'm feeling, it's too much. I see future, life.
Ambao pia wanatakiwa wafanye hivyo hivyo ni wasanii. Sasa nafurahi kwamba wasanii mnakuja, mnaanzisha vyombo vya habari. Nyie hamwezi kuviua kwa sababu hiki ukikiua na wewe mwenyewe umejimaliza. Kwa hiyo huwezi kukubali ukiue chombo cha habari kwa sababu unataka kiendeleze kazi yako. Lakini kizuri zaidi, wasanii wetu wanapenda kufanya kitu tunaita kwa Kikinga give back, kuwasaidia na wengine. Kwa hiyo naamini Crown Media itawasaidia wasanii wengi, vijana wanajitafuta. Ali ulijitafuta toka enzi za Cinderella, sasa hivi umefika kwenye utu, mambo mazuri makubwa sana ya kimataifa yamevuka mipaka dunia nzima. Manake msanii niliye naye hapa, msijisaulishe jamani. Mnaukumbuka ule wimbo wa kimataifa ule? Mnataka niwakumbushe au wakumbushe Ali kwa kionjo kidogo? Si mnajua aliimba na nani?
Mnyama.
Madogo hayo. Kwa hiyo mimi nataka nikupongeze sana Ali, lakini kingine kikubwa nimefanya tu RK.
R. Kelly. Unamaanisha R. Kelly? No. Ningefikiri unataka kuwagusia watani wetu, maana nimekuja kujitamba sana leo hapa. Nimeingia hapa nimekuta watu wa Yanga wamejaa hapa kibao. Alafu wamekuja na picha eti ya Clat, ya Chota, wamenikia hivi.
Ya chama. Wakataka kubandikia.
Wakafikiri watanisajili tena.
Huyu atakuwa Ali huyo.
Nikasema hapana bwana, mimi ni mnyama jamani.
Ali kama yupo?
Ali hayupo leo.
Hajaja. Aache tabia hiyo. Kakutishia na picha ya chama.
Kanitishia na picha ya chama.
Asante sana. Lakini kingine kimenifurahisha ndugu zangu, nimefanya tour huko ndani. Ali, mimi nakushukuru kwa niaba ya waandishi wa habari. Excellent. Na nataka niseme na waandishi wa habari vijana wangu mtakaokuja kufanya hii kazi. Kikeke yeye anajua ameshapanda matawi mengi tu, naye najua sasa hivi ana donate pia anafundisha wengine. Lakini sisi wenzenu wakati tunaanza uandishi wa habari hali haikuwa hivi. Mimi studio yangu ya kwanza naenda kutangaza, microphone nilikuwa natangaza, nikimaliza naichomoa natia mfukoni naondoka nayo, kwa sababu kila mmoja anakwenda na mic yake. Sijui kama mnanielewa. Lakini sasa hivi unapata kazi, unakwenda sehemu, kuna kila kitu, kuna kiyoyozi, nimeona mpaka restaurant, mpaka chai unakunywa studio. Mambo makubwa, hongera sana.
Asante.
Umetuheshimisha kweli, hapa ni nyumbani na yajayo yanaheshimisha. Yani sasa hata kijana atakayekuja kufanya kazi hapa akisema anakwenda kazini atakuwa watu wameshaona ile picha, wanaona kweli anakwenda kwenye kazi ya maana. Najua leo sio siku ya mahotuba sana, lakini na mambo mawili nataka kusema. Cha kwanza nakuomba hii ngoma iko hapa iwe inaenda hivi, isiende.
Kabisa.
Nakuomba sana Ali,
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda hivyo hivyo.
Crown Media isife, iende
Juu mawinguni.
juu mawinguni, iende juu mawinguni, ipanue wigo.
Kabisa.
92.1 Dar es Salaam.
Yes.
Tuko Dar es Salaam na Zanzibar.
Zanzibar na pwani wote wanasikia.
Tanzania ina mikoa 26. Tafadhali sana. Hamkupendi sana kule kusini, naomba uende Njombe, Iringa, Songea, Ruvuma.
Kwetu.
Kule kwangu mimi nikienda kule nisiposikia Crown.
Hata mimi kwetu.
Ala.
Kwetu.
Makofi kwa Ali. Wakunyumba huyo.
Yote anafanyaga.
Sawa, basi tuendelee, tusambae sehemu zote, tuwape fursa wengi, tuwape furaha wengi. Na kwa sababu la pili sasa, hapa ni nyumbani, pawe nyumbani kwa kila mtu, kila mmoja ajisikie hapa ni nyumbani. Nashukuru sasa hivi katika siku za karibuni haya mambo yamepungua, lakini kuna muda fulani wakati pale kulianza kuwekeana mipaka kwamba kikiwa chombo fulani basi kazi fulani haifanyiki pale, hiki hakifanyiki pale, huyu haendi pale. Naomba hilo msifanye.
Kabisa hiyo hapa
Hapa ni nyumbani, pawe ni nyumbani pa kila mtu, na hiyo ndio maana ya chombo cha habari. Na mimi Ali ninavyokufahamu, hubagui, huchagui, atakayekuzika humjui, au sio? Kwa hiyo naombeni wote tutakaokuwa Crown Media tulinde hii heshima, tuende juu. Na mimi ahadi yetu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tutafanya kazi bega kwa bega na Crown Media.
Kofi jamani kidogo jamani.
Tuko tayari wakati wote. Ukiona kitu chochote Ali unataka tufanye sisi wizara, tuambie saa 1, saa 2 tutafanya. Na hapa umemwona Neema Msita. Neema Msita ni katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa. Unajua watu wengi hawajui. Huyu dada njoo Neema. Huyu dada yuko nyuma, yani kama ni watu wanaotengeneza content zile video wanasema yuko behind the scene, si ndio? Ehe. Lakini michezo yote kina Ally Kamwe wanatamba, kina Ahmed Ally wanatambwe. Ibwe yuko wapi? Ibwe yuko wapi? Ibwe yuko pale. Wanatamba. Mpishi huyu dada huyu. Mwamba huyu hapa. Baraza la Michezo la Taifa ndio mkono, ndio taasisi ya serikali inayosimamia michezo yote. Kina mama wanaweza hawawezi? Mheshimiwa Rais amenitaka nikwambie, vyombo vya habari ndivyo vina shape tabia, utamaduni na mwenendo wa jamii. Crown Media ifanye jukumu la kushape jamii bora ya Tanzania. Tuna mtikisiko duniani wa kuharibika sana kwa maadili na vitendo vinavyotweza utu wa mtu. Udhalilishaji kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii umetamalaki. Crown Media isiwe sehemu ya vitendo hivyo. Tena mnamjua mwenyewe anaposema, anakwambia mwambie mwanangu Ali, chombo chake kisimamie maadili. Sasa mimi sitegemei kama unaweza ukaenda tofauti na maelekezo ya mama, haiwezekani. Baada ya kusema hayo, nawapongeza sana wote mliokuja kuunga mkono, na waombeni wa Tanzania wote tuunge mkono Crown Media. Huyu ni mtoto wetu. Kauli mbiu imeifanya Crown Media iwe ya kwetu, hapa ni nyumbani. Sasa wajibu wa Alikiba umetimia, umebakia wajibu wetu sisi wa Tanzania kuja nyumbani Crown Media. Asante sana.
Thank you so much. Karibu sana. Jamani, makofi mengi jamani kwa kaka yetu Msigwa. Kabla hujaondoka, salamu za mama kwanza kabisa nimezipokea kwa mikono yote miwili. Nataka ajue mtoto wake nitalisimamia hilo. Nataka nimfahamishe mama ajue kwamba hicho kila alichokizungumza hapa kwetu kiko salama. Najivunia kuwa na rais ambaye msikivu, mwenye maono, mwenye msaada na mwenye maelekezo kwa watoto wake kama sisi. Ameonyesha yeye jinsi gani ni kiongozi bora kutuelekeza sisi kwamba tusimamie maadili, kwa sababu ni kweli maadili yanazidi kumomonyoka na sisi ndio tutakaweza kushape hayo maadili yarudi katika mstari. Ningependa kumwahidi mama tutasimamia maelekezo yake na tutayazidi kuyasisitiza na kuencourage media zingine tufuatishe maelekezo ya mama anavyotaka, ili tusitoke nje, tulinde maadili ya kitaifa, ya Kiafrika, Ili watoto wetu wakue katika misingi ambayo ilikuwa bora. Pia niko proud sana na timu yangu. Team Crown wameniheshimisha, Team Crown wanaiheshimisha Crown na wanawaheshimisha Watanzania. Hatujatoka mpaka sasa hivi. Tunafanya kazi yetu inavyotakiwa na tunaendelea kufanya kazi kama inavyotakiwa, kama mama alivyoahidi. Asiwe na wasiwasi, jambo lake lote liko salama. Thank you so much. Thank you so much. Basi nikukaribishe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.